Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wapendwa wangu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Shalom Clemence Masehe, ni mtumishi wa Mungu. Ninamshukuru sana Mungu ambaye ameendelea kuwa mwema sana katikati ya huduma yangu, katikati ya maisha yangu, kila jambo ambalo nalifanya, hakika nimekuwa nikiona sana mkono wa Mungu ukinitetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu nyote ulimwenguni kote ambao mnaweza kusikia ujumbe huu. Ninamshukuru sana Mungu ambaye amekuwa mwema, na hapa nilipo ninatoka katika huduma ya semina ya neno la Mungu kutoka katika kijiji kimoja cha Mfumbi katika maeneo ya Mgololo, na kama unavyoona narejea nyumbani. Namshukuru sana Mungu amekuwa mwema. Mungu awabariki sana wapendwa kwa ajili ya maombi yenu. Mungu azidi kuwafunika, azidi kuwapigania. Kama unavyoona hali halisi hii, ndiyo milima yetu, ndio uumbaji wa Mungu wetu. Ni jambo kubwa sana la kujivunia. Kitu kimoja ambacho naweza kusema ni kwamba kwa kweli Mungu akiwa amekujalia uzima na afya, amekupa neema, amekupa uhai, unayo sababu ya kumtukuza, kwa sababu ni wengi ambao walitamani pengine wangekuwa kama wewe, lakini hawajafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimerekodi ujumbe huu ili kukupa hamasa wewe ambaye unasikiliza kwamba haujachelewa. Unaweza kufanya maamuzi sasa ya kumpa Yesu maisha yako kama bado hujampa Yesu maisha yako. Hatimaye Mungu atakupa kazi ya kufanya shambani mwake. Na moja ya kazi ambayo Yesu anapoondoka alituachia sisi watoto wake ama sisi wafuasi wake ama wanafunzi wake ni kazi ya kuihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuwa tunahubiri Injili tunajisikia fahari, tunajisikia vizuri na tunaamini kwamba Mungu anapendezwa, tunaona Mungu anafurahi kwa sababu ufalme wake hapa duniani unazidi kukua zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama wewe ni kijana mwenzangu, wewe ni binti, wewe pengine ni mzee, wewe pengine ni mama, ni baba, kama hujampa Yesu maisha yako, amua sasa kumpa Yesu maisha yako ili ya kwamba Mungu akutumie uone uzuri wa kuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru sana Mungu kwa kweli ambaye ameendelea kuwa pamoja nasi. Lakini pia ikiwa upo ndani ya Kristo na ungependa kufanya huduma kama hii, Mungu wa mbinguni akubariki sana, na ninaamini Mungu wa mbinguni atakwenda kukutetea. Ni maombi yangu kwamba Mungu atimize haja na shauku ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Kama unavyoona, hili ndilo bonde la Mgololo, ndiyo sehemu ambako mto Ruaha umepita kama unavyoona. Tunamshukuru sana Mungu. Huu ni uumbaji wa Mungu, unapendeza, uko vizuri. Tuna sababu ya kumtukuza Mungu, maana usipomtukuza Mungu upepo unamtukuza Mungu. Usipomtukuza Mungu, kama unavyoona milima inamtukuza Mungu, hata miti pia nayo inamshangilia Mungu. Kwa hiyo Mungu amekupa heshima ya pekee mwanadamu, akitambua kwamba una jambo la ziada ambalo unaweza kulifanya kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba kuna wakati ambapo kila mmoja atahitajika kutolea hesabu ya yale ambayo ameyatenda kwa ajili ya Mungu. Ikiwa uko na haujafanya jambo lolote kwa ajili ya Mungu, basi wakati ni sasa, haujachelewa. Anza kufanya kitu kwa ajili ya Mungu na Mungu atakwenda kukulipa ile siku. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu awabariki sana sana sana. Ni mtumishi wa Mungu Shalom Clemence Masehe. Ninashukuru sana kwa ajili ya maombi yenu. Mungu akubariki sana baba mchungaji ambaye umeendelea kuniombea na kunibeba katika maombi. Ubarikiwe sana. Barikiwe sana kina Adonia na watumishi wa Mungu wengine wote, kina Daudi. Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki kwa ajili ya maombi yenu. Hakika nimemwona Mungu sana katika safari hii. Siwezi kuelezea yote makuu ambayo Mungu ameyatenda, lakini itoshe kusema kwamba Mungu amefanya mambo makubwa na ya ajabu sana. Basi Mungu wa mbinguni awabariki sana sana. Niwatakie wakati mwema na utumishi mwema. Amen.